Yaje wase, nataka kwenda straight to the point. Kuna msee kwa Facebook anatumia jina yangu, anaweka vitu sexual, mpaka about vitu sexual ati mimi na dota wangu yani.
Yeah, ayo, ayo, what's up, good people? Welcome to number one online TV with your boy, Jose Boy, and of course ni @BWOY T.V, chimbuko la burudani. Naambia hapa ndipo home of trending zinapochipuka hapa nchini and East Africa. Hivi privacy inakuanga kitu ya maana sana, ila watu wengi ni kama walifahamu hilo. Msanii Mejja Genge ametokea asubuhi njema na kuibua mjadala kuwa nalo Facebook ambalo linamilikiwa na mtu fulani hivi, ila kwa vitu ambazo anaposta zinakiuka maadili yake ama vile angependa sana. Manake saa zingine kwa picha tu katika mtandao anapost na kuandika caption ambayo ina matusi ndani yake. So Mejja ni kama anakemewa sana na watu ambao pia wanamfuatilia sana ama wandani wake wa karibu sana. Basi amechukua ilani hii na kwenda katika DCI headquarters na kuripoti ili anayemiliki hiyo Facebook aweze kukamatwa ama kubadilisha tabia hii. Basi wanaomfuatilia Mejja sana wameepuka hii jambo sana, wengi wakijitetea pia wakilaumu huyu mtu kwa kufanya hiyo kauli sana. Tunaona Pro Drug anasema hope huyu msee ashikwe. Kuna DJ anasema no wonder I don't like a Facebook account for misinterpreting. Huyo na kwanza anaikemea sana, ila wasanii wengi sana walio juu kwa sasa wapendi kutumia Facebook, manake ina comment wengi sana. Kuna Le Mwanda anasema hiyo sio poa manzee, amekudhiririsha sana. Kuna Alvo anasema Masika Paul unakujiwa na maana huyo ndiye anaimiliki. Kuna Joe anasema huyo ni Mneja sio Mejja. Ese ni maoni tu ya mafans ambao wamekujia juu hili caption ya Mejja pale hivi wakitaka usaidizi wake pale. I say thank you for your time. Till next time, every signing out.